Ndugu zangu, ofisi ndogo yetu ya UWT, lakini pia mwenyekiti wangu wa UWT mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa mkoa wa Pwani, dadangu Riziki, kwa maandalizi haya. Sikutegemea maandalizi yangekuwa ya kufana kiasi hiki, hususan ukizingatia nimekuja tu kuchukua barua ya uteuzi. Lakini inaonyesha jinsi gani mna imani kubwa sana na mimi. Mimi niwahakikishie, katika watu ambao wanafurahia Mheshimiwa Rais wetu kuwa mwanamke, nadhani mimi naongoza. Kwa hiyo pengine mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu atujalie, wa kuto kuwapa ushirikiano wa kutimiza yale ambayo yanatakiwa sisi tuyatimize. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa haya maandalizi yamefana, lakini itakuwa sitendi haki nisipowashukuru ndugu zangu Wema Sepetu, Lulu Diva, Shilole. Nimefurahi mmefika, na niseme hii ni kielelezo cha jinsi gani sisi kama wanawake na mabinti tupendane. Tufanyaje? Tupendane, tupendane si kwa maneno lakini kutoka kwenye mioyo yetu na kwa vitendo. Tusaidiane, tusemeane kwa wema, tuinuane. Kama yuko mwanamama amejitokeza kwenye jambo lake la kugombea, tumuunge mkono kwa asilimia zote.
Naitwa Mwajabu Rajabu Mbwambo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT mkoa huu wa Dar es Salaam. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunapopata nafasi za uongozi, uongozi ni dhima. Tukikabidhiwa madaraka, maana yake tutakuja kuulizwa nafasi tulizozipata, kama ni mwenyekiti wa UWT mkoa, mwenyekiti wa wilaya kata, ama ni mbunge, ni diwani, ama ni katibu, ni mtendaji, nafasi uliyopata umewatumikia vipi wanawake, aidha ni wa mkoa wa Dar es Salaam ama mikoa yoyote au Tanzania nzima kwa ujumla. CCM oye! Sisi tumekupokea na tunakukaribisha ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Na ukaribisho wako umekuja kwa neema, imenyesha mvua. Unapofanya jambo mvua ikanyesha, maana yake kwamba Mwenyezi Mungu amekukubali na amekupokea.
Mimi kwa kweli kabla ya kusema yote niseme namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa nchi, Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli naomba kamera mnizoom vizuri. Yaani huu ujumbe uende straight. Mama Samia Suluhu Hassan amejua kukonga nyoyo za wanawake wa nchi hii ya Tanzania. Mama ametupa binti mzuri, mchapakazi, ambaye anajua uwajibikaji kwenye nchi yetu, hasa vijana na kina mama. Tunataka mwanamke kama huyu. Natumai UWT, oh jamani, kuna mtu kaniloga. Natumai umeloga? Uwe mtu wa Ubungo tulia. Natumai UWT tumepata kiongozi sahihi sana. Kina mama mnasemaje? Hadi wa baba, si ndio? Jamani, Jokate mimi nimeanza kumfahamu tangu tukiwa wote vijana huko Kinondoni, tukipambana katika mishemishe kama hizi, wengi mnajua, kuanzia UVCCM akiwepo Hamasa, na mimi nikiwa nyuma yake akienda na mimi nasogea, akiwa designer wangu nikiwa msanii pale stejini akinishonea nguo, shishi leo utakaotokea hivi. Mungu akamsaidia Jokate akawa Kisarawe. Nakupenda, and you know that. Tukatoka Kisarawe tukaenda Temeke, Mungu bado yuko na yeye. Tukatoka Temeke tukaenda Korogwe, tuko pamoja. Na sasa tuko hapa. Nani alisema Jokate hawezi? Binti mdogo, wadhifa mkubwa, tunakuaminia. Hakuna mtu atakaye kuroga, tuko hapa. UWT oye! Na wasanii wote tuko nyuma yako. Jamani, mama lishe wenzangu atakula mpaka ashangae. Asanteni sana, nashukuru sana jamani.